Tuanze na taarifa yetu ya kwanza. Kumbuka Gor Mahia hapo jana waliweza kuandikisha ushindi mzuri wa bao 1-0 dhidi ya Posta Rangers katika mechi ya ligi kuu nchini na kupanua pengo la alama kati yao na timu inayoshikilia nafasi ya pili hadi alama 6 na kuonesha ari yao na azimio lao la kutaka kushinda taji la 16 ligi kuu ya soka nchini.
Lakini pia anapokonywa, wanaingia Gor Mahia, hatari, piga bao la kwanza wanapata vijana wa Gor Mahia, bao la kwanza wanapata vijana wa Gor Mahia dakika ile 21, kijana yule Meddie Kagere anapiga dansi anakunja kalangoni, na basi ndivyo hivyo, kijana yule Meddie Kagere akaweza kutoa ule mpira na kuficha pembeni, lakini pasi tamu sana kama sijakosea, nafikiri imetoka kwa mchezaji yule Mguna, na wenyewe wamejikuja.
Dansi, dansi, dansi.
Na ni ushindi muhimu kwa klabu ya Gor Mahia. Sijui kama Ngala ulikuwa kwenye mechi hiyo, bila shaka ni mechi ambazo huwezi kosa.
Kwa mechi hiyo na ushindi muhimu sana kwa maana Posta Rangers walijikakamua sana na naona kama walikuwa wanataka ushindi sana kwa hiyo mechi ya jana.
Naam. Na msimu huu Posta Rangers wameonyesha kuwa ni timu ngumu.
Wamejaribu sana, lakini hata ukiongeona vile wachezaji wao walikuwa wanajaribu kutafuta bao ya equalizer, walijaribu sana, lakini ngome letu la nyuma ilikuwa ilisimama imara kabisa.
Ni ushindi ambao unamaanisha nini hasa kwa ligi na kwa klabu ya Gor Mahia, hasa mkiwa mna lengo la kuchukua ligi msimu huu?
Unajua kama mwaka jana vile tulijaribu hivyo like, alafu zile point tatu zilitolewa kutoka kwa zile point tulikuwa tumezoa ili tuharibia. Sasa saa hizi tunataka tufanye ifike kiwango ile hata chochote ikifanyika bado tutawahi tu ligi.
Mnataka lazima muongeze 16 lazima.
Kwa maana tunataka kufikisha 16. 16 kwa zile title zote tumechukua.
Mwanzo ulikuwa ni ulinzi ambao walikuwa nyuma yenu na walikuwa wanaonyesha kuwa wanataka kwenda na nyinyi sako kwa bako. Posta Rangers wakaja na rekodi ambazo wameandikisha kuwa wanashinda bao 1 bila jibu, wakifanya vibaya ni sare, wapotezi mechi. Sasa kuna timu gani ambayo mnaona baada ya kufunga Posta Rangers, kuna timu yoyote Tusker, FC Leopards tunajua wako chini ni vigumu, timu ambayo pengine inawatatiza msimu huu?
FC huwezi kuwatoa kwa orodha hiyo ya zile timu inaweza kutatiza. Kwa maana tuko nao Jumapili, lakini unajua dabi haina form.
Naam.
Sasa huwezi kuwatoa sana. Lakini naona kama kuna timu ya Sofapaka inakuja vibaya sana. Kwa maana ilikuwa chini kule, lakini vile wamezoa ma points, naona kama pia wako na nia ya kuchukua taji ya mwaka huu.
Naam, bila shaka.
Na vile tumewacha na point 6 na bado tuko na mechi moja, nafikiria naona kama tuko sawa ile ya kunyakua ligi ya mwaka huu.
Naam, hebu tuangalie baadaye kuna mechi moja tumezungumzia AFC Leopards na hivi sasa wako uwanjani wanagaragazana na klabu ya Tusker, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka nchini.
Ndio.
Ndio mechi mtazamaji ambayo inagaragazwa leo ikiwa zimekatika dakika kama 50 hivi sasa, lakini bado hakuna timu ambayo imewahi kuona lango la mwenzake. Ni 0-0 katika uwanja wa Nyayo, AFC Leopards wakiwa wanachuana na klabu ya Tusker FC, mabingwa mara 11 wa ligi kuu ya soka nchini dhidi ya mabingwa mara 12. Kwa hiyo si mechi ya kuchukuliwa kimzaha, ni mechi ngumu bila shaka. AFC Leopards dhidi ya Tusker. Unaona pengine kwako wewe kama mtu wa kando, Tusker FC Leopards, bila shaka hutaki Tusker washinde, na FC Leopards pia sidhani kama unataka wachukue alama tatu kwa hii mechi
Hiyo itoke sare basi.
ya mabao
Mimi naona inatoka sare ya mabao moja moja ama bila bila hiyo.
ama bila bila.
Naona hii inatoka sare hiyo.
Na mtazamaji, ndio mechi ambayo inaendelea hivi sasa katika uwanja wa Nyayo, AFC Leopards dhidi ya Tusker FC. Hakuna timu yote ambayo imeona lango la mwenzake kufikia sasa, bado ni 0-0. Tutakujuza itakavyokuwa inaendelea, kama kuna bao litafungwa na atakayefunga, na mwisho wa mechi itakuwa imeisha ngapi kwa ngapi. Ndio mechi ambayo inagaragazwa hivi sasa. Tuangalie ratiba ama tuangalie jedwali baada ya michuano. Wengine wamecheza raundi 20 za mechi. Kuna timu kama Gor Mahia ambayo imecheza mechi 18 kufikia sasa, bado mechi 20 Gor Mahia wamecheza kufikia sasa, wana mechi moja ambao hawajacheza.
20 sasa tumecheza.
Tuangalie jedwali liko vipi mtazamaji. Gor Mahia ndo wanaongoza wakiwa kileleni wakiwa na alama 43 baada ya kucheza mechi 20, wameshinda mechi 13, wameambulia sare mara 4 na kupoteza 3 peke yake. Alafu Sofapaka amewataja Ngala, najua manake wamekuwa moto kotia mbali katika mechi zilizopita, na hapo jana walichukua ushindi muhimu dhidi ya Nzoia na kuweza kupunguza pengo kati yao na Gor Mahia. Sofapaka wamecheza mechi 21, wameshinda 10, wameambulia sare mara 7 na kupoteza mechi 4 pekee wakiwa na alama 37, alama 6 nyuma ya vigogo Gor Mahia. Posta Rangers ambao walilazwa hapo jana na Kogalo wanashikilia nafasi ya tatu, wameshinda mechi 8 kati ya 21, wametoka sare mara 10. Hakuna timu ambayo imetoka sare mara nyingi zaidi kuliko Posta Rangers wakiwa Wamepoteza mechi 3 pekee wakiwa na alama 34. Kisha Ulinzi Stars nafasi ya 4, wamecheza mechi 20, wameshinda 9, wametoka sare mara 5 na kupoteza mechi 6 pekee wakiwa na alama 32. Anayefunga tano bora ni Kariobangi Sharks, miongoni mwa timu ambazo bila shaka msimu huu zimeonyesha kuwa zina ari ya kuweza kumaliza ndani ya nane bora msimu huu. Wamecheza mechi 20, wameshinda 8, kutoka sare mara 6 na kupoteza mechi 6 pekee wakiwa na alama 30. Katika tano bora Ngala, ukiangalia jinsi mambo yanavyoenda, je, kuna timu zingine ambazo zinafaa kuingia pale ama inaweza baki hivyo hivyo mpaka mwisho wa msimu?
Hapa inaweza baki hivyo hivyo mpaka sioni kama kuna timu ingine itaingia kwa hii tano bora.
Naam.
Kwa maana hizi zote hizi timu tano ndio timu zile naona kama zitabaki hivyo hivyo. Zitabaki hivyo, sioni kama kuna timu nyingine.
Na miongoni mwa timu ambazo zimepandishwa daraja msimu huu ulipoanza, ukiangalia timu ambazo zimefanya vizuri, Sharks hakuna mtu alikuwa anatarajia kuwa watasumbua vigogo msimu huu, lakini nafasi ya 5 tukiwa tumekamilisha kama thuluthi ya ligi.
Lakini Sharks, we unajua Sharks ni timu aina gani? Kwa maana hii timu iko na management nzuri sana. Na unakumbuka huyo kocha wao ni kocha yule amekuwa na watu wa Mathare kwa muda mrefu sana.
Naam, naam.
Na unajua Mathare na youth team na hiyo academy na nini na nini wako sawa kabisa. Sasa huyo kocha wao ni kocha yule ameelewa sana hao wachezaji yako nao, na nakane kama amekaa nao kwa muda mrefu, hata ingawa kuwa nao kwa Sharks, lakini ni kama alikuwa anawaelewa.
Naam.
So Sharks mi hawajanishtua kuwa wako hapo tano bora.
Naam.
Ndio.
Tuzungumzie debi la mashemeji. Najua ndo gumzo kuu ambalo nataka kuzungumzia leo. Kama Gor Mahia amejiandaa vipi? Najua mlikuwa mechi jana, AFC Leopards wana mechi leo na kuna mapumziko ya siku mbili tu kabla ya kuingia uwanjani tena na maandalizi Jumapili. Mmejiandaa vipi kama Kogalo kwa mechi hiyo kubwa?
Unajua kwa dabi tungependa sana tupumzike hata wiki moja ndio tucheze dabi, lakini unajua kwa ile wakati tuliharibu wakati wa kwa election, sasa inabidi sasa matches tucheze mechi mingi. So inabidi hata hii tumecheza jana FC kwa bahati mbaya wanacheza leo, lakini tutakutana nao na tumejiandaa vizuri. Hapo awali tulikuwa na shida ya kupata kiwanja na unakumbuka hii mechi ilikuwa ichezwe mwezi wa 10, lakini sasa ya Federation walituambia kuwa kuanzia August mwisho mwisho viwanja mbili zile zinaweza host Gor na FC Kasarani na Nyayo zitafungwa mpaka maybe Januari mwaka ujao. So walituambia tutafute date nyingine hapa karibu na kabla August ishe. So tulipata Nyayo kwanza, alafu wakasema kuwa wanaendelea na renovation, tukapeleka Kasarani. Tena ikakuwa shida tena tukarudi Nyayo.
Naam.
Sasa tuko Nyayo, lakini sasa shida ni kuwa parking hatutakuwa nazo.
Naam.
So tunaomba wafuasi wa mpira wenye watakuja waje, lakini magari waache nyumbani. Kwa maana parking waje tu kwa mguu, kwa maana parking pale pa parking zimechimbwa chimbwa na tutaweka barricades huko.
Magari nyumbani, watu waje kwa miguu. Wana.
So watakuwa na nafasi kubwa ya kuwekeza magari. So waje kwa wingi, lakini waje kwa mguu.
Unajua mashabiki wa Gor Mahia wengi wao hawapendi kutembea kwenda uwanjani, wengi wao wana magari, ni maprado yanaenda pale.
Ndio nawajua.
Itakuwa vipi? Je, kuna mpango ambao mnafanya pengine sehemu nyingine, hata kama si karibu na Nyayo, mahali ambapo pengine watu wanaweza enda waegeshe magari yao alafu waje mpaka uwanjani? Maana watu wengi wanatoka mbali wengine.
Ndio tunajua, lakini tumewaambia, tumewasihi kuwa kama unaweza pata pahali pa kuegeza magari karibu na Nyayo wajaribu, lakini hapo kwa kiwanja hapo nje hakuna pahali pa kuegeza magari.
Naam.
So tunaomba kuwa watu wawe radhi, lakini si kupenda kwetu kuwa watapata.
Naam. Na matatizo ya uwanja yametatiza vipi ama yamefikisha wapi nyinyi kama wasimamizi wa vilabu vikubwa? Maanake unajua AFC Leopards na Gor Mahia wanapoingia uwanjani mashabiki wanatarajiwa ni wengi sana. Mechi ilikuwa ichezwe Kasarani, hapo nasema pengine Kasarani inaweza kuingiza mashabiki 60,000 ama zaidi, Nyayo pengine 30,000, na Kasarani ni uwanja mkubwa kuliko hata Nyayo. Kumekuwa na maoni kuwa mechi inachezwa Nyayo, mara kesho inabadilishwa inakuwa Kasarani. Imewaathiri vipi nyinyi kama wasimamizi ama kama timu?
Unajua dabi yatakana hata ijulikane hata 6 months prior ya kucheza dabi, ijulikane itachezwa wapi, tarehe gani, saa ngapi.
Lakini sasa unajua hapa Kenya tumekuwa na shida ya hizi viwanja mbili ya Kasarani, Nyayo, sasa zingine unakuta kuwa hakuna kiwanja. So hata kama hii pia ni derby ile tungependa sana ipate venue mapema kabisa. Lakini sasa imetupeleka huku na huku, lakini mwishowe sasa tumepata Nyayo. So tunasema tu sasa tuko tayari, so derby tuko naye sasa.
Naam.
Ndio.
Dabi bila shaka tupo nayo. Tunazungumzia kuhusiana na soka.
Tuko naye.
Kabla hata tujaenda kuhusiana na dabi, maana tunazungumzia dabi. Kulikuwa na dabi ambayo ilichezwa jana, si Kenya bali katika nchi jirani ya Tanzania, Simba na Yanga. Tutakujuza mambo yalienda vipi, lakini kumezungumzwa leo kuhusiana na maandalizi ya Kenya. Tumezungumzia kuhusiana na viwanja. Je, Kenya ipo tayari kuandaa dimba la CHAN mwaka 2018? Maanake CAF wamekuwa wakija safari zao ndani na nje ya nchi na hawajaridhishwa na jinsi maandalizi yanavyoendelea. Je, tuko tayari?
Mimi ni Mkenya, siwezi sema kuwa tuko tayari. Lakini kwa ukweli itakana watu kila mtu aone kuwa tuko tayari. Na kwa upande wangu sijaona kuwa tumefanya zile natakikana. Ukiona zile nchi zile zime host hizi ma CHAN, AFCON, unaona vile walijaribu. Hata Rwanda hapa, majirani wetu hapa, unaona vile walijaribu. Kwa maana saa hizi ndio bado tunachimba kiwanja na mechi ni mchuano itaanza Januari hapa.
Mwezi Januari pengine.
Naona kama iko karibu sana. Ningependa sana to host CHAN. Kwa maana huwa inasaidia sana kuweka nchi juu kidogo kwa infrastructure, mambo ya viwanja nini na nini.
Naam.
Lakini vile naona kama tuko nyuma kidogo. Hata kama tuna